Zanzibar ni yetu, Tanzania ni ya kwetu. Harmonize amedrop brand new song, au sio? Ngoma inaitwa Zanzibar, akiwa amemshirikisha Bruce Melodie kutokea kipande fulani hivi cha Rwanda. By the way, alikuwa ametizi before na akazungumza kwamba yeye anakuja na ngoma bora sana ambayo itaonesha kitu gani ambacho kinapatikana Zenji na vitu kama hivyo, unafahamu eh? Zenji imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo inavutia utalii hasa wa Tanzania, unafahamu. So Harmonize akaona aje na hii track kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatangaza ule utalii wa Zanzibar na vitu kama hivyo, kitu ambacho kimepokelewa positive sana kwa watu wengi ambao wanaiwakilisha Zanzibar na vitu kama hivyo. Unafahamu Nedy Music ni moja kati ya wasanii ambao wanatokea kipande fulani hivi cha Zenji pale. Nedy Music bwana ame appreciate kile kitu ambacho kimefanywa na Harmonize kwenye video yake ya Zanzibar. Ameandika kwamba amepost kwanza video ya Zanzibar ya Harmonize na ameandika Zanzibar yetu, Tanzania yetu. Hii ni ishara njema sana kwa Wazanzibar na Watanzania kwa ujumla, ikiwa ni sehemu ya kudumisha muungano wetu na upendo zaidi. Nachukua nafasi hii kukupongeza Jeshi Harmonize pamoja na Bruce Melodie kwa wimbo mzuri wa Zanzibar ambao naona utafungua fursa nyingi za utalii wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. I know haikuwa rahisi but you made it Tembo. Nikiwa kama Mpemba mmoja tu najiandaa kuja na ngoma la Chitohori kwa ajili ya Mtwara, na yangu itakuwa bonge la kombo, Mpemba mmoja featuring Konde Boy. Hapo jamaa kama anavutia hivi upande wake, au sio? Amezungumza kwamba anajiandaa kuja pia na ngoma ambayo itazungumzia Chitohori, lakini kitu kikubwa ambacho Nedy Music anakionyesha ni kutafuta remix ya huu wimbo ama kuwa kuna ngoma nyingine ambayo Harmonize atakutana na Nedy Music. Ukiangalia pia Nedy Music ni moja kati ya wasanii wakali sana kutokea pale Zenji na anaiwakilisha vizuri sana Zenji, au sio? Huyu anasema kwenye comment, anasema proudly Zanzibar boy, au sio? Akatagi Zanzibar Tourism, akamtagi Nedy Music, akamtagi Harmonize. Huyu anasema Chitohori ni anthem, akamtagi Nedy Music hapa. Huyu anasema huyu mnyama tembo kamaliza, anajua sana. Yeye amezungumza hivyo kiupande wake. Huyu anasema umetisha bro, can't wait Mpemba featuring Harmonize. Amezungumza hivyo. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana ambacho kinakuja kutokea. Tunategemea moja kati ya combination ama combo fulani hivi ambalo litazidi kuiwakilisha Zanzibar na vitu kama hivyo. By the way, Harmonize kwa sasa yuko kipande fulani hivi cha Marekani, anafanya show yake kule, na fact ambayo anakuletea sasa hivi kuhusiana na Harmonize, amezungumza kwamba kuna video mbili ambazo anazishuti huko. Harmonize kupitia Insta story yake amezungumza pia, I'm shooting two videos in Miami Monday to Friday. My only problem is East African restaurant. Akaka emoji ya chakula, akaka emoji pia ya mtu kama anashangaa fulani hivi, connect soon as possible, au sio? So Harmonize pia amejulisha hapo kwamba kuna video mbili ambazo anashuti kwa sasa hivi. Muziki wa Tanzania umekuwa na impact kubwa sana, wasanii wamekuwa wakiwekeza zaidi kwenye video zao na vitu kama hivyo. Tuliona Rayvanny alivyotoa ngoma yake ya Vacation, ameshuti kwenye nchi zaidi ya 9, yani nchi 10, au sio, na akaziweka pale kupitia kwenye video yake. Sasa hii pia inaonyesha ni kwa namna gani muziki sasa hivi umeanza kuingiza hela nyingi, na wasanii wa Tanzania wanaona kabisa mafanikio ambayo wanayapata kupitia kwenye kitu ambacho wanakifanya. Lakini kwa sasa Harmonize yeye anashuti video mbili kutokea hapo Miami, au sio? Moja kati ya jiji kubwa sana nchini Marekani na vitu kama hivyo. So tegemee video mbili ambazo Harmonize atazishoot, na ameshatutiza, ametuambia kwamba kila Ijumaa ana drop video moja, au sio? Tumeshaona Ijumaa hii imetoka video ambayo inaitwa Zanzibar, na moja kati ya video ambayo imepokelewa vizuri kama unavyoona watu kutokea Zenji, wakina Nedy Music wana appreciate kitu ambacho wamekifanya. Lakini pia niambie hiyo combination kati ya Nedy Music pamoja na Harmonize, wewe upande wako unaionaje? Itakuwa heavy ama inakuwaje? Nedy amezungumza kwamba anahitaji kufanya ngoma ya kuisifia Chitohori na Mtwara kiujumla. Unadhani itakuwa ni Chitohori ama kuisifia Mtwara ama ni collab tu itakayokutanisha wawili hawa, mkali wa Zanzibar na mkali wa Mtwara, au sio? I don't know, wewe niambie kwenye comment. Hapa ni VOT Media, ni VOT ENT.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.